Kevin na Loveness kwa sasa mapenzi ni moto moto baada ya kusameana, na sasa mapenzi yameanza upya. Tunatazama wamelala chumba kimoja, kitanda kimoja, shuka moja, na wao wanakwenda kushare joto kwa sababu hawa ni wapenzi, na sasa wanakwenda kupeana penzi huku wakisindikizana na stori za hapa na pale kwa sababu ya maisha ambayo wamepitia. Na sasa Loveness na Kevin mapenzi ni ya moto kweli kweli. Tunatazama Loveness anakwenda kukumbusha mambo yaliyopita kwa upande wa Kevin baada ya kukutana na Amina. Baadaye ikaonekana kama vile Amina anamhitaji Kevin. Baadaye Kevin anakwenda kumwambia kwamba kiukweli sikuwahi kumpenda Amina kwa sababu tu mambo mengine yaliendelea, lakini kiukweli sikuwahi kumpenda Amina. Baadaye akaenda kukumbusha swala zima la James ambaye alikwenda kubadilikiana na Kevin kisa tu cha mapenzi, na sasa wanakumbushiana katika kitanda kimoja, kwa maana kwamba hawa ni wapenzi ambao wanashiriki tendo la ndoa. Na sasa tunatazama wanaanza kujiuliza, mbona hizi stori zimekuwa nyingi wakati wewe mpenzi wangu ulisema umechoka. Hapa Kevin ndio anamuuliza Loveness kwa sababu walimaliza tendo. Sasa baadaye Loveness naye anakwenda kumwambia kwamba hata wewe baada ya kufika ulizungumza kwamba umechoka, lakini mpaka sasa unazungumza mpaka muda huu. Baadaye tunatazama Kevin anamwambia Loveness kwamba basi turudie raundi nyingine. Baadaye sasa tunaona kicheko kinaendelea kwa Loveness na kuzungumza kwamba nimechoka, kwamba tayari lile tendo limefanyika kikamilifu mpaka amechoka. Aise, movie inazidi kuwaka moto. Tunatazama mapenzi yanazidi kuwa matamu kwa sababu sekeseke, mateso, mambo mengi yaliyopitika katika maisha yao yanapelekea sasa kuzalishwa kwa penzi la maana, penzi lenye uzito ndani yao. Aise, sisi hapa tunasubiri tule pilau na wali kwa sababu hivi karibuni ndoa inaweza kufungwa kwa sababu tayari Kevin na Loveness wanaelewana. Sasa nyakati za asubuhi tunatazama Loveness na Kevin wanaamka. Baadaye Loveness ameandaa chakula cha asubuhi kwa maana kwamba breakfast, kwa maana kwamba kifungua kinywa. Baadaye Kevin anakwenda kumwambia my love, aza habari za asubuhi, kwa maana kwamba my love, habari za asubuhi, kwa maana kwamba hapa kuna neno la mapenzi. Baadaye Loveness anakwenda kusema kwamba aise, hiki ni kitu kigeni kabisa katika moyo wangu. Baadaye wakaendelea kuitana majina ya kimapenzi. Baadaye sasa tunatazama wakizungumza mpango wa mama yake, kwa sababu mama yake Kevin bado anaumwa. Sasa Kevin anauliza habari kuhusiana na mama yake. Baadaye Loveness anakwenda kumwambia kwamba kwa sasa anaendelea vizuri, hivyo dokta amemhitaji kwa lengo kubwa la kumcheki, hivyo ndani ya siku mbili tatu ataruhusiwa kuja kukaa hapa nyumbani ili aendelee kupata matibabu madogo madogo, kwa sababu mpaka sasa hali ni nzuri. Sasa tunatazama Kevin naye anazungumza kwamba akitoka pale atakwenda kufuatilia kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hapa mpaka sasa mipango inaendelea katika swala zima la kuhakikisha afya ya mama yake Kevin inakwenda kukaa sawa. Sasa baada ya Kevin kuondoka, anaelekea ofisini. Baadaye anakutana na Boni. Hawa ni marafiki, wanakwenda kuzungumza kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Baadaye Boni anakwenda kumuuliza kwamba naona siku ya leo uko na furaha sana na natazama kabisa kwamba kwa sasa mmesameana wewe na shemeji. Sasa Kevin anakwenda kumuuliza kwa sababu gani ambayo unazungumza hivyo? Kwa sababu kwa sasa una furaha, kwa sasa una nuru katika uso wako. Sasa tunatazama mpaka sasa Kevin anayo furaha kabisa kuhusiana na mahusiano na Loveness kwa sababu tayari wameweka kila kitu sawa. Boni anakwenda kumwambia kwamba ungemwacha sasa mambo yangekuwa magumu kweli kweli. Baadaye Kevin anakwenda kumwambia siwezi kumwacha Loveness, hilo anaweza kutenda mtu mpumbavu, na mimi sio mpumbavu niweze kumwacha Loveness. Sasa mapenzi ni ya moto kweli kweli. Sasa tunatazama Loveness amekuwa karibu sana na huduma ya mama yake na Kevin. Baada ya kuruhusiwa, tunatazama mama yake Kevin bado anaishiria ishiria katika ugonjwa, kwa maana kwamba ni kama vile anaelekea sasa kupona. Sasa akiendelea kumpatia chakula na kumpa maneno mazuri, anakwenda kumwambia mama, utapona. Kiukweli mpaka sasa taarifa ambayo ninayo kutoka kwa dokta ni kwamba ndani ya wiki hii basi utaanza kufanya mazoezi hapa hapa na utakaa sawa. Baadaye mama yake Kevin anajifosi kuzungumza na kumwambia asante sana mwanangu, kwa sababu Loveness amefanya mambo mengi mazuri kwa mama yake Kevin, kwa sababu amemhudumia mwanzo mpaka mwisho. Sasa tunatazama kitu kimoja, baada ya Loveness kuongea na mama yake, baadaye Kevin naye anafika, anakuta huduma zinaendelea kama kawaida. Sasa Kevin anakwenda kuambiwa kwamba siku ya leo mama amezungumza walau kasauti kadogo, lakini maneno yameanza kueleweka. Baadaye Kevin anaonekana kufurahishwa na taarifa hiyo ambayo anaipata kutoka kwa Loveness. Ese, moto unazidi kuwaka. Sasa tunatazama nyakati za usiku, Kevin akiwa amepumzika, akiwa anahitaji kukutana na Loveness, akiamini kwamba Loveness atakuja kitandani, atarudi chumbani kwake. Sasa anakwenda kujiuliza mbona hajaja. Baadaye sasa anakwenda kugonga katika chumba cha mama yake, kwa sababu Loveness huwa analala na mama yake Kevin. Baadaye anakwenda kumwambia kwamba vipi, mbona haujaja? Baadaye Loveness anakwenda kumwambia mimi si huwa nalala na mama, hivyo nitaendelea kulala na mama kama kawaida. Baadaye tunaona Kevin anakwenda kumwambia kwa sasa inatakiwa uwe unalala huku kwangu, lakini Loveness anakwenda kumwambia bwana, huo muda bado haujafika, kwa sababu kwa sasa nahitaji kuwa karibu sana na mama kwa sababu bado anaumwa. Na tunatazama Kevin anakwenda kumwambia sisi tutakuwa tunakuja tunamchungulia, lakini Loveness anasema hapana, kwa sababu ya usalama wa mama, hivyo ni lazima mimi nifanye jambo juu ya afya ya mama. Hivyo sasa tunaona Kevin bana anazungumza maneno ya ajabu ajabu na kusema kwamba eti anaogopa kulala peke yake. Aise, mambo ni moto kweli kweli, kwa sababu movie inazidi kusonga. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipo mpaka sasa kwa upande wa Tina, na yeye anaenda kutafuta huruma ya Dennis baada ya kufilisika, kwa sababu wao maisha bado ni magumu. Sasa anaenda kwa Dennis na kwenda kumwambia Dennis, mimi nakupenda sana, kiukweli mimi sipendezwi kabisa kuwa mbali na wewe, lakini nahitaji kunipa nafasi ili tuendelee kuishi pamoja. Baadaye Dennis anakwenda kumwambia kwa mimi haiwezekani, na kama nilivyokuambia mwanzo, mimi siwezi kuwa sambamba na wewe. Baadaye Tina naye anakwenda kumwambia kwamba makosa ya wazazi hayawezi kuwa sababu kubwa ya sisi kutesana, kwa sababu mimi nakupenda wewe, kwa hiyo mimi usiangalie yale matatizo ya wazazi wetu. Lakini Dennis anasema kwamba mimi sihitaji damu yoyote inayohusiana na familia yenu, na wewe uliwahi kunidanganya pia hata swala la mimba, hivyo mimi sikuhitaji. Sasa tunatazama Dennis anamfukuza Tina baada ya kufika kwa lengo la kuweka sawa, lakini Dennis hahitaji kitu hicho. Sasa kwa upande wa Tina na Mzee Gamba, bado kama nilivyosema, bado mambo ni magumu kweli kweli, na sasa tunatazama pesa imewaishia. Sasa Mzee Gamba anafika nyumbani, bado binti yake amelala, hafanyi chochote, tumbo linamuuma. Sasa huyu binti hakufanya usafi wowote kwenye ile nyumba za wapangaji wenzake. Sasa wakamzuia katika swala zima la kutumia choo. Baadaye babake akaenda kumwambia kwamba inatakiwa uanze kufanya usafi, hivyo ndipo utakapofanya hivyo basi utakuwa na nafasi ya kuwa sawa na watu wengine, kwa sababu saizi ni tofauti na zamani. Sasa tunatazama Tina anaenda kudeki choo na huku akipelekewa maneno mabaya na yule mpangaji mwenzake, kwa sababu huyu mpangaji anafuatilia kila hengo na kumwambia kwamba anatakiwa asugue vizuri kabisa katika lile sinki la choo. Sasa tunatazama Dennis kwa upande wa Tina anafanya hivyo kwa sababu tu tayari alikutana na kitu ambacho hakifai. Sasa tunatazama kwa upande wa maisha ya Mzee Gamba na Tina, baada ya pesa kubaki chache, baadaye sasa Anakwenda kuambiwa kwamba aende kununua mkaa, lakini Tina ananunua jiko. Ananunua jiko kwa lengo la kupika. Sasa anapikaje bila kuwa na mkaa? Baadaye baba yake anakwenda kumuuliza umenunua nini? Anasema nimenunua jiko. Sasa tunapika nini? Hatuna mkaa. Sasa baba yake anakwenda kumwambia wewe ni mjinga, kwa sababu ilitakiwa ununue mkaa, baadaye tunaweza tukaenda kuomba hata kwa majirani jiko tukazima tukapika. Hivyo sasa basi kwa sasa hatutopika. Baadaye sasa wanaenda kula maandazi na maji, lakini mzee Gamba anaonekana kukataa, huku tukimwona Tina akinywa maji na andazi. Saizi mambo ni magumu kweli kweli katika maisha yao. Kwa hiyo tunatazama mzee Gamba, mambo sio mazuri mpaka sasa. Aise, movie inazidi kuwaka moto kweli kweli. Kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo. Ukigonga hapo utakuwa wa kwanza kupata video zote, tamthilia kali zote, movie zote. Karibu sana na asante.